Iache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar. Picha linaanza mzazi anamkaripia mwanae. Kesho nakwenda shule kwa miguu. Sina pesa kucheza chezea mimi. Mbona sisi enzi zetu tulitembea kwenda shule kwa miguu tena umbali mrefu. Sembuse wewe unayetoka Kihonda mpaka Mafiga. Enzi zenyewe zinazokumbushwa ni zile za middle school. Kwani ukiacha yale mabasi ya Ryland Duff, baba yangu mlikuwa na daladala za kupanda? Alafu hata kama zilikuwepo ni lazima na sisi tutembee kwa miguu kwa sababu wewe mzee wetu ulitembea. Sasa wale wazee wa kwanza na wao wangegoma kubadilika, si tungeshindwa kutofautisha yupi binadamu mwenzetu, yupi nyani. Tuiache historia itambe. Maana ishasemwa sana tulifanana na nyani kwa kila kitu. Iache dunia ikiwa bora kuliko ulivyoikuta. Kwa Ujerumani miaka 1886 jamaa moja aliitwa Carl Benz aligundua gari iliyokuwa na matairi matatu. Gari hiyo ilikuwa na uwezo kutembea kilomita 18 tu. Sasa sijui ilikuwa gari au bajaji, mimi sijui, lakini nina uhakika ulikuwa hujui kama gari linaloitwa Benz ni jina la mtu. Tuendelee bwana. Carl Benz baada ya kuifikisha dunia hapo kwa chombo chake chenye uwezo kutembea kilomita 18, wakaja mabwana wawili, Gottfried Daimler na Wilhelm Maybach. Wao wakaendelea alipoishia Benz kwa kutengeneza chombo chenye matairi manne, kikiwa na uwezo kutembea kilomita 16 kwa lisaa. Safari ya Dar es Salaam mpaka Morogoro ungetumia masaa 15 na zaidi. Lakini hawa watatu walitengeneza haya magari baada ya Mjerumani mwenzao, Bwana Niklaus August Otto, kutengeneza injini ya gari mwaka 1876. Akaja Rudolf Diesel akabuni injini iliyokuwa na nguvu kubwa zaidi kuliko ile ya Otto. Ndio ujue sasa hata mafuta ya diesel ni jina la mtu pia. Fanya mambo, dunia itaimba jina lako hata utakapokufa. Sio unaishi kinyonge nyonge tu my brother. Ingawa injini iliyobuniwa na Rudolf Diesel ilitumia umeme, mafuta yakapewa jina lake. Dunia ya Ujerumani kasubiri mbio za gunduzi za magari mpaka mwaka 1901, ndipo ilipotengenezwa gari yenye kasi ya kilomita 100 kwa saa. Kutoka kwenye kutumia masaa 15 kwa umbali wa kilomita 250 mpaka kutumia masaa 2.5 kwa umbali huo huo. Huku ndiko kuiacha dunia ikiwa bora kuliko ulivyoikuta. Huku kwetu badala ya ule ugunduzi wa gari yetu ya nyumbu sijasikia jipya. Labda ya bwana Adam Kinyekile wa Tunduma mkoani Songwe aliyeunda helikopta isiyoruka. Ingekuwa kwingine ingetafutwa sababu ya kwa nini helikopta ya mzaliwa huyu wa Mufindi ilishindwa kuruka. Sisi tukaandika, tukamzodoa na rangi alizopaka ndege yake, yakapita kama zilivyopita stori za babu wa Loliondo na mtu wa Mnyerere kule Tanga. Kina Emmanuel Gabriel, Joseph Kaniki, Edbil Lunyamila, Mohamed Hussein Machinga, Victor Kilowoko, Noah Kilimanjaro, Mao Mkami the Ball Dancer, Abdallah Kibaden, Freddy Felix Kataraia Minziro. Kwao mafanikio makubwa ilikuwa kucheza soka Uarabuni. Wakitua Fanja FC pale, basi bonge la dili. Wanatokea kurasa za mbele za magazeti. Sijui Shiza Kichuya anaiachaje dunia soka bora kuliko ilivyoikuta kwa kukimbia Misri na kurudi kwenye soka letu hata miaka 30 hajafikisha. Ibrahim Ajibu anakataa kwenda TP Mazembe. Shabani Chilunda anakimbia Hispania ili akacheze Chamanzi. Yale yale ya Shomari Kapombe alivyoikacha Ufaransa kabla ya Haruna Moshi Boban kuwakimbia wazungu. Hivi si namna dunia inavyopaswa kuacha na kizazi kimoja dhidi ya kingine. Kama kina ndoto za kizazi cha Leodiga Chila Tenga ilikuwa kucheza mabonanza Uarabuni, basi kina Mrisho Ngassa ni sahihi kufikiria Ulaya. Vinginevyo ni kuiacha dunia ya soka hovyo zaidi. Wapo wanaofahamu ninachosema hapa, ndio maana Mbwana Samatta yupo zake Aston Villa muda huu anazikunja dorali za wazungu tu. Natambua kama kile kiumbe duniani kina namna yake ambavyo anataka viumbe wenzake wamchukulie. Hata nyoka anafurahi sana binadamu anavomjua kama yeye ni nyoka.
na ni mdudu wa kuogopwa pia. Vile alivyokosa miguu halafu tungemzoeazoea kama kuku, angepata tabu sana nyakati za sikukuu na sherehe pia. Inawezekana ikawa kwako hivyo ulivyo ndivyo unavyotamani tukujue. Lakini kumbe unajidhulumu. Dunia ikikuangalia inaona kabisa unapaswa kufanya zaidi ya waliozaliwa kabla yako. Mbwana Samatta baada ya kuvunja rekodi za Sunday Manara, angeweza tu kurudi zake Mbagala kufaidi pesa alizochuma gang na TP Mazembe na kutuvimbishia mabega mitaani. Kaipeleka dunia ya soka zaidi alipoikuta, na nyinyi kina Kelvin John, Ramadhani Singano, Adam Salamba, Kibaya wa Mtibwa Sugar, Mwamnyeto wa Coast Union, Mo Ibrahim wa Namungo FC, Rashidi Juma, Feitoto tuwaone Arsenal, Liverpool, Manchester United na Chelsea pia, sio kubaki bongo kuvunja ndoa za kina Stamina. Petro alipoyashinda makosa yake akawa nguzo katika kusanyiko la Kikristo. Wewe pia ukishinda makosa yako ni nguzo ya dunia ijayo. Nasibu Abdul toka Mbagala leo anaisimamisha dunia kwa muziki wake. Hata wewe unaweza ukiwa na imani. Mathayo 17 mstari wa 14 mpaka wa 20 na Marko 9 mstari wa 17 mpaka 29. Tumejuzwa kwamba tukiwa na imani yenye ukubwa wa punje haradali, tutakuwa na uwezo hata wa kuhamisha mlima. Kwa wewe usifahamu punje haradali, basi ni kujuze tu kwamba punje haradali ni ndogo zaidi ya punje ya mchanga. Ndiyo hiyo, ukiwa nayo unaweza kuambia mlima Kilimanjaro hama kwa Wachaga na uende kule Zanzibari, ukatii na kuvuka bahari mpaka Kiembe Samaki pale Unguja au Gombani kule Pemba. Unaweza kuiambia ile milima ya Waluguru pale Morogoro hama, ikakutii na kwenda Fuoni Unguja au Mchamba Wima kule Pemba. Amini katika yeye kwa sababu neno lake lipo hai na hukazia nguvu. Imeandikwa kwenye Waebrania 4 mstari wa 12. Tunaweza kuiacha dunia bora kuliko tulivyoikuta kwa kuacha kutazama visivyofaa. Kama ni vigumu basi tuombe Mungu ayageuze macho yetu yasitazame visivyofaa. Ameturuhusu yeye mwenyewe kwenye Zaburi 119 mstari wa 37. Unigeuzie macho yangu yasitazame visivyofaa. Saidia wengine, acha maisha kukomeshana. Kuna watu hawana nguo, lakini kabati lako limejaa nguo hata nyingine hukumbuki ulivaa lini. Gawa utusaidie kuijenga dunia. Mwalimu Nyerere akapigania uhuru, akatengeneza msingi wa umoja, akazalisha vijana wengi kwenye uongozi akaenda zake. Akaja Mzee Mwinyi, akautumia umoja uliotengenezwa na Nyerere kuiongoza nchi. Akaruhusu runinga, mitumba na mambo mengine. Akamaliza kipande chake akaenda. Akafuata Mzee Mkapa, akatumia ruhusa Mzee Mwinyi kuwakaribisha wawekezaji. Nchi ikaimba uwazi na ukweli, wawekezaji wakaja. Wakawekeza mpaka kuwekezana. Kisha kaja Mkwere wa Msoga, Mzee Jakaya Kikwete. Akatumia uwekezaji wa Mkapa kuhubiri maisha bora kwa kila Mtanzania. Akajenga barabara za lami karibu nchi yote. Zama zake zikapita, karudi Bagamoyo na tabasamu lake. Hatimaye kikaja chuma toka Chato. Umoja wa Nyerere, ruhusa ya Mwinyi, uwekezaji wa Mkapa na maisha bora ya Kikwete yakamruhusu kununua ndege na elimu bure. Kwanza akatumbua wenye majipu sindano yake hapa kazi tu. Maendeleo ni mbio za vijiti mzee. Fanya sehemu yako na wewe kwa sababu hii dunia uliikuta nzuri kuna watu walikutengenezea huu uzuri kwa jasho na damu. Haukuja kwa bodaboda. Kwa kuwa wewe ulishindwa kusoma baada ya wazazi wako kushindwa kukulipia ada. Basi kwenye biashara zako hakikisha unalipa kodi ili waliopo vyuo vikuu wasikose mikopo. Na serikali iendelee kutoa ruzuku kwa wanaosoma bure sekondari na shule za msingi ili wasikwame kwa namna ile wewe ulivyokwama. Kutengeneza dunia iliyo bora sio lazima uwe mtu maalum, ni kutimiza majukumu yako kwa haki na weledi. Kama mwandishi wa habari, andika iliyo ya kweli na maana, sio uongo na uzushi. Viongozi mtende haki. Msionee watu wala kunyanyasa kwa vyeo vyenu. Msiibie serikali na kujilipa vinono katikati ya wananchi wanakufa vijijini kwa kukosa dawa. Acha kukata miti hovyo, unaharibu dunia ya kesho.
Acha kuvua samaki kwa mabomu, unamaliza kitoweo cha wajukuu zako. Acha kuuza ngada, unaharibu watoto wa watu na nguvu ya taifa. Stop kupiga dili zako za meno ya tembo mzee. Wamesaidia kuingiza zaidi ya shilingi trilioni 5 kwa mwaka 2017 zilizopatikana kwenye sekta ya utalii. Ndizo zinazonunua bombadia na kulipa mshahara wa mdogo wako anayefundisha shule ya sekondari Buserele. Ona ulivyo makini kunisikiliza. Umetulia kabisa mwenyewe kama unanielewa vile. Sasa kwa nini hubadiliki na dozi yote hii ninayokupa? Nasubiri sekeseke la NIDA liishe. Kuanzia mwezi ujao nitaanza kufanya msako wa nyumba hadi nyumba kuangalia kama mnayafanyia kazi haya ninayoyafundisha. Ole wake yule nitakayemkuta amebaki pale pale. Nitakachomfanya atajua sasa kwa nini benki hazioti lakini zina matawi. Tukutane wakati ujao. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar. Uhai TV.